BMG PamojaDaima.
Tunapofanyiwa ukatili au tunaposikia ukatili, tunatakiwa tukatoe taarifa.
Ni katika shule ya sekondari Sanjo iliyopo kata Usagara, wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, ikiwa huu ni mwendelezo wa midahalo inayoendeshwa na shirika la kutetea haki za wasichana na wanawake Kivulini lililopo Nyamuhongolo jijini Mwanza. Shirika hili linaendesha midahalo hii katika shule kadhaa za sekondari kutoka kata 10 za wilaya ya Misungwi, ikiwa ni utekelezaji wa mradi wa miaka 5 wa kuhamasisha na kuijengea uwezo jamii ili kupinga vitendo vya ukatili dhidi ya wasichana na wanawake. Hapa wanafunzi wanaelezwa bayana kwamba ukatili ni maneno ama matendo anayotendewa mtu yeyote, na ukatili huu unagawanyika katika nyanja kuu 4 ambazo ni ukatili wa kimwili, kisaikolojia, kingono na kiuchumi, ambapo wahanga wakubwa katika jamii ni watoto na wanawake.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kutufikia hapa, maana hatukujua mambo mengi. Kwa sasa tumeyajua kama wanafunzi, ambapo kwamba imetufundisha sisi kama wanafunzi tunatakiwa tusome, tuachane na mambo haya ya kufuata mambo ya mapenzi, ambapo mwanafunzi akijiunga katika mapenzi anaweza kusababisha kupata mimba katika umri mdogo. Hivyo basi wametufundisha, na ninashauri hata wenzangu jinsi tulivyosikia mdahalo huu kwamba tufuate kama waliotufundisha wafundishaji wetu ambao wametufundisha kutoenda kinyume na sheria za shule kama mwanafunzi. Tunapoikiwa sheria za shule tuzifuate ili tupate kufanikiwa katika maisha yetu ya kielimu.
Tumeweza kujifunza ukatili. Katika ukatili huo tumeweza kujifunza mfano wa ukatili, ukatili wa kijinsia, ukatili wa kisaikolojia. Ukatili wa kisaikolojia tunaweza kusema kwa mfano mwalimu na mwanafunzi. Kwa mfano kwa mwanafunzi tunaweza kusema mwanafunzi anataka kujibu hata swali darasani, mwalimu akawa hamchagui. Katika kumchagua hivyo, mwanafunzi anaweza akaribika kisaikolojia, akasema yeye hawezi. Na siku zingine mwalimu anaweza kuuliza swali, mwanafunzi asijibu tena. Anasema mwalimu, kila siku nikinyosha mwalimu anichagui, kwa hiyo hivyo siwezi. Endapo ikitokea nitaona mtu amefanya ukatili, ninaweza nikachukua hatua kwenda kituo cha polisi. Naweza nikaenda nikaelezea mambo yaliyotokea ili wachukue hatua.
Ukitokea ukatili unaweza ukachukua hatua. Kwa mfano, unaweza kama yani uko karibu na kituo cha polisi, unaweza ukaenda kutoa, ukaenda kwenye kituo cha polisi, ama labda kama hao wahusika wa ustawi wa jamii yani Kivulini wakiwa karibu, unaweza ukawasiliana nao. Nitaenda kuwaelimisha watu wengine na kuwashauri pia, yani wapingane na ili janga la ukatili wa kijinsia. Mfano mwanamke, yani mke na mme, nakuta yani mwanaume nyumbani haachi hela matumizi, alafu akija kurudi sasa anataka akute chakula, ambapo sasa mwanamke unaweza ukakuta hata yani hana biashara yoyote.
Nimejifunza kwa mambo mbalimbali. Nimeshaona unyanyasaji haufai sana, ambapo hata mimi nikiwa na familia siwezi nikafanya mambo kama hayo. Ikitokea nimeona mambo ya ukatili yakiwa yanatendeka katika familia au katika shule, nitakuwa natoa taarifa kwa viongozi au kwa ngazi za juu.
Wanafunzi wanajengewa uwezo wa kutambua na kufichua aina zote za ukatili mashuleni na majumbani. Lengo ni kuwa na jamii salama isiyo na ukatili, ambapo elimu wanayoipata hapa wataitumia kuwaelimisha wananzengo wengine, huku nao pia ikiwasaidia katika maisha yao, kwani nao ni wazazi na walezi wa baadaye.
Shirika la Kivulini, shughuli kubwa ambayo tunaifanya ni kuelimisha wanajamii waweze kuvipinga vitendo vyote vya ukatili ambavyo vinafanyika katika jamii. Kwa hiyo shule ya Sanjo ikiwa miongoni mwa shule 10 zilizopo katika wilaya ya Misungwi, na ndipo leo tumepata nafasi ya kuja kuongea nao. Tumefanya mdahalo pamoja na wanafunzi na walimu, tukaweza kuzungumzia masuala haya yanayohusiana na ukatili, lakini pia kuwaelimisha wanajamii na wanafunzi ambao ni mama na baba wa baadaye waweze kuelewa kwamba madhara ya vitendo vya ukatili ni yapi na ukatili ni nini tunaposema ukatili. Lakini pia wasinyamazie, waweze kutoa taarifa katika vyombo husika pale wanapokuwa wamekumbana ama wanapokuwa wameona Vitendo hivi vya ukatili.
Tayari midahalo hii imefanyika katika shule za sekondari Sanjo, Igokelo, Idetemya, Misasi, Mawe Matatu, Misungwi pamoja na Koromije. Na sasa wanafunzi wa shule hizi ni mabalozi wazuri wa mapambano dhidi ya ukatili katika jamii. Kutoka hapa Sanjo Usagara, wilayani Misungwi, naitwa George Binagi.
BMG, PamojaDaima.